Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonyesha yupo na mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Platform, mpenzi mpya sivi mjini. Wanakuambia Mose Iyobo kashapigwa chini, sasa hivi yuko busy na Platform, ndo mpenzi mpya na hataki mazoea kwa mpenzi wake, hataki mtu amchobokee mpenzi wake, yuko busy, yuko busy, busy tena. Sasa yeye aliweza kuposti picha akiwa na mpenzi wake, lakini kuna hapa mshikaji anajiita Togo Boy akaja akacomment hapa akimwambia kwamba hivi huyu sasa, kwa sababu yule alichukuliwa na Aunty Ezekiel, Kusa umemtengeneza, amekuwa na jina, amekuwa mtu mkubwa, lakini Aunty Ezekiel akaja akamchukua kirahisi akatembea naye. Sasa ni hapa Platform, japokuwa ana jina na anaimba, ila hajulikani kama unavyojulikana wewe, hana jina kubwa kiasi hicho, umeona. Sasa huenda huyu ukishamtengeneza akiwa mkubwa ataenda kuchukuliwa na Shamsa Ford au atachukuliwa na Irene Uwoya. Wewe endelea tu kuwaleta mjini au utakubali show show. Sasa Karubi baada ya kusikia kwamba huyu Tagiboy anasema kwamba huyu sasa atachukuliwa na Shamsa Ford au atachukuliwa na Irene Uwoya, kwa sababu yule wa kwanza alichukuliwa na Aunty Ezekiel. Kwa hiyo Bongo Movie yote unakuwa unawatengenezea wanaume. Karubi kakaja kakajibu akasema kwamba hehe, atanichukulia nani? Kwanza hapo hakuna hata moja ninayemwogopa kati ya Shamsa Ford pamoja na Irene Uwoya. Unaona kama dada fulani ambaye kana hasira, yani kenyewe kanajibu pale pale kwamba kwanza hapo hakuna hata mmoja ambaye ninamuogopa, yani si Shamsa si Irene Uwoya. Alafu hapo vile vile kuna mmoja wapo anaujua moto wangu, kwa hiyo hakuna kusubutu kugusa mpenzi wangu. Kuna mmoja wapo hapo ambaye kati ya huenda ni Shamsa au ni Irene Uwoya anaujua moto wa Karubi, kwa hiyo hawezi kugusa mwanaume wake tena. Unaona kama kanajiamini sana, unajua kama dada fulani ambaye kanajikubali, kanajiamini. Baba Levo anasema kwamba akipenda anataka kutoa ngoma ile amapiano, cheki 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 amapiano. Alikacheka Ruby akakambia no basi tufanye yani nikushirikishe kwenye ngoma yangu, lakini anakuambia kalichomjibu aisee, alisema kwamba utafikiri kametoka kufanyiwa interview na BBC Worldwide, lakini kalikuwa kipindi hicho hata Karubi akaimbi, akatoi nyimbo, kameshazima. Mimi nakamwambia tufanye kazi, lakini kananijibu kwamba hakuongea kalimjibu nini, lakini anasema kwamba jibu kalonipa mimi aisee, utafika kametoka kufanyiwa interview na BBC World, na akamfanyiwa interview na Al Jazeera na CNN. Majibu moja hatari sana, licha ya kuwa hakatoi nyimbo, kanajiamini, kanajikubali sana. Sasa napo anakuambia yani yeyote atakuja kuchukua mwanaume wake asi Platform, kati ya Shamsa ambaye ametolewa mfano na Irene Uwoya, anakuambia hakuna hata mmoja ambaye ninamuogopa hapo, na kuna mmoja wapo lakini anaujua moto wangu, kwa hiyo hakuna wa kuweza. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenda kwa Ruby, wakimwambia anajiamini nini mwanamke, kanajiamini nini, lakini haka hivi haka kana nini jamani? Kana nini, kanajikubali. Unajua katika maisha sometimes inabidi tu ujikubali, Ujikubali, ufanye kitu ambacho kwamba this is right kwangu, kwa upande wangu mimi hiki ni sahihi. Yani ujikubali, usisubiri mtu akuyumbishe, au usiyumbishwe na maneno ya watu. Wewe jikubali mwenyewe na fanya maamuzi yako. Huyu anasema kwamba kabisa haka toto kanajikuta si kachawi. Ile katoto kanajikuta katakuwa ni kachawi, kanajikubali sana. Bora Shamsa kwa Uwoya ndo atajua ajui ni mwendo wa madora tu. Yani bora Shamsa, lakini kwa Uwoya asije kasubutu, yule mwanamke ni hatari sana. Wanasema kwamba du, Togoboy usha trend tayari mwanangu, umesha trend sana mwanangu. Togoboy umetrend sana hadi umetajwa na dada Ruby, lakini si kwenye page za udaku na trend pia. Hongera sana Togoboy. Togoboy lakini ni ana, ukiangalia ni msanii na followers 11,000, alafu anakuambia yeye ni a musician from East Africa, singer, artist, Ruvuma icon, anatokea Ruvuma, ni mwamba fulani hivi. Okay. Huko vizuri. Wanasema kwamba free I say, kwa sababu kwamba usha trend tayari. Wanasema kwamba huyu mshamba bwana anajiamini kishenzi. Yaani Ruby I say sijawahi kumuelewa kabisa huyu mdada. Kanajiamini, kanajiona si kenyewe. Katakuwa nikashirikina haka mdada haka. Maana watoto wadada wembamba kwa kuloga wako vizuri sana. Huyu anasema kwamba mbona kashindwa kwa Aunty Ezekiel sasa?
Mbona kamshindwa Aunty Ezekiel? Anataka aanze kugombana kina Shamsa ambao hata hawajafanya kitu chochote. Sasa hivi ameamua, sasa ameshaamua kulinda penzi lake kwa nguvu, kama anavyosemaga Wolper, nani? Ya ni Wolper kwamba yeye hatapambana na mwanaume, yeye atapambana na yule mwanamke ambaye anatembea na mume wake. Kwa nini ukatembea na mume wangu wakati unajua kabisa huyo mwanaume ni wa kwangu mimi, yupo na Wolper, halafu wewe unatongozwa na kubali? Kwa nini ukubali wakati unajua nipo naye mimi? Hicho kitu nakwambia atadili na hao watu. Unasema kwamba wamekutana wote wavuta bangi Afrika. Eti wote wamekutana wavuta bangi, yani Ruby pamoja na Platform wamekutana wote wavuta bangi Afrika, Afrika, Afrika sana pale. Wanasema kwamba vizuri, ndo vizuri sakana wanaoana wanaofanana. Okay, Ruby akili hana kabisa huyu mwanamke, yani akili yake anaijua mwenyewe. Kwanza mimi sijawahi kumuelewa kabisa, ni kanajikuta kanajiona kenyewe ni bora kuliko wengine Tanzania hii, wakati kameshaishiwa kila kitu, ila ndo hivyo tu bishi kujiona kenyewe ni kabora. Wasi kwamba moto gani sasa jamani wa kujiuliza mtandaoni? Moto gani basi wa kujiuliza mtandaoni? Okay, Ruby akili hana huyu. Wasa kwamba kwa hiyo anti anamwogopa au mbona sasa anaongea kwamba hivi wakina Shamsa na Irene Uwoya wanaojua moto wake kwa kipi hasa? Kama anajua kwa nini asiende kumwambia Aunty Ezekiel? Wanasema kwamba ila watu wagombanishi sana nyie jamani. Kaa ya nini wagomvi? Wanapenda kuchochea mambo ya ajabu ajabu ili watu watukanane mtandaoni. Wanasema kwamba dada yangu unajua kuchagua kwa kweli hauko vizuri sana. Wanasema kwamba mji una mambo huu mji ni mgumu sana. Yaani kama ni mgeni unaweza kurudi kabisa ulikotoka. Maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi sana lakini muda pia ni mchache. Wanasema kwamba kanajionaga kanani aka mdada, kana dawa eh. Wanasema kwamba sio Aunty Ezekiel ni kiboko yako sio? Wanasema kwamba huyu naye kaacha kuimba kutwa ni mapenzi mbele kuliko kipawa chake. Nyie ana matatizo huyu binti, muombeeni basi aweze kupona, ana matatizo sana. Wanasema kwamba kiboko yake ni Aunty Ezekiel tu. Wanasema kumekucha kumekucha du kubwa kuliko. Anasema ila Watanzania nyinyi wachonganishi sana ise. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho, anasema na huyu wakikuchukulia mimi nipo sijari. Wanasema anaongea tu jamani, hajajua atakuja pigwa na kitu kizito, atabaki tu anaduba duba. Wanasema kwamba ana moto gani huyu jamani? Na kaukau yake hiyo. Wanasema kwamba bora Shamsa kwa Uwoya ndo atajua ajui, ni mwendo wa madora tu. Wanasema kwamba nani anayejua moto wa Ruby jamani? Nani anayejua moto wa Ruby kati ya Shamsa pamoja na Irene Uwoya? Tunataka tujue kwanza, ndio tuanzie hapo. Anayejua moto wake ni nani? Wanasema kwamba katoto akasika kanajionaga ni kanani. Jiamini katika maisha, unaambiwa jikubali mwenyewe afu jiamini. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe.